Jinsi ya kurudisha tumaini lililopotea. Kwenye hii session tunaenda kuangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukarudisha tumaini lililopotea. Kwa sababu mara zote unapokuwa umepoteza tumaini, unapoteza uwezo wa kuwa na uhakika kwa mambo unayoyatarajia. Na unapopoteza uhakika wa mambo unayoyatarajia, unapoteza nguvu na uwezo wa kufanya vitu ili kuweza kupata ulichokuwa unataka kukipata. Kwanza ni muhimu sana kuelewa hivi vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa tumaini na kuna kitu kinaitwa imani. Hivi vitu vinafanya kazi pamoja. Na hivi vitu vikiungana kufanya kazi kwenye maisha yako, unakuwa mtu usiyezuilika. Tumaini ni habari njema, habari ambayo inakupa uwezo wa kuona kile ambacho unataka kukipata kinapatikana. Inawezekana tumaini ikawa ni kwamba labda wewe unataka kufanya biashara ya mazao, alafu umesikia rafiki yako ambaye ulisoma naye sekondari amefanikiwa sana kwenye biashara ya mazao. Kwa hiyo ile habari inakupa tumaini, unaanza kupata hamasa na kupata shauku kwamba kile unachotaka kukipata kinawezekana, kwa sababu kuna mtu ambaye unamfahamu ameshafanikiwa kukipata. Sasa imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho unakipata, lakini sehemu ya pili ya imani ni kuanza kuwa na bayana ya yale ambayo unayatarajia. Maana yake unaanza kuwa na vitendo vinavyokuwezesha kukifikia kile ambacho umekiona kwa uhakika. Kwa hiyo unapokuwa na tumaini na imani, unakuwa na uhakika. Sasa tumaini likipotea, imani haiwezi kufanya kazi, kwa sababu imani inapata sehemu ya kushika kwenye tumaini. Kwenye hii episode tunaenda kuangalia mambo matano unayotakiwa kuyafanya ili kuweza kurudisha tumaini lililopotea. Jambo la kwanza, unatakiwa kufanya review ya maisha yako binafsi. Tunaposema review ya maisha yako binafsi, inamaanisha mambo mawili ya msingi. Unatakiwa kutafuta uhakika wa wewe ni nani, alafu unatakiwa kujua kwa uhakika nini unataka kwenye maisha yako, kwa sababu tumaini linapopotea, shambulio linakuwa ni la ndani, utulivu ndani unakosekana. Utulivu wa ndani unapokosekana, unapoteza kwa uhakika nini unataka kukipata, na unapoteza kwa uhakika wewe ni nani kwenye maisha yako. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya ni kutengeneza malengo ya maisha yako. Unakuwa na malengo ya muda mrefu na unakuwa na malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mrefu, unatengeneza mkakati wa miaka 5, kwamba baada ya miaka 5 ijayo unataka kuwa umekamilisha nini na nini kwenye maisha yako. Listi yako inatakiwa isizidi vitu 20 na isiwe pungufu ya vitu 10. Andika vitu 10 hadi 20 ambavyo unaona unatamani kuwa umevipata ndani ya miaka 5 ijayo. Alafu mkakati wa miezi 6 ni kutengeneza au kufanya maandalizi ili uweze kuwa kwenye position ya kuanza kuvitimiza hivi vitu ambavyo unataka kuvifanya ndani ya miaka 5. Kitu kinachofuata cha tatu, tafuta story za watu ambao walirudi kutoka nyuma na kufanikiwa kupata walivyokuwa wanavitafuta. Tafuta story za watu ambao walikuwa wamepoteza mpaka wakafanikiwa. Tafuta story za watu waliopoteza tumaini wakarudi wakashinda tena. Tafuta story za watu ambao walifanikiwa kutoka kwenye mstari wa kupoteza na kupata kila kitu ambacho walikuwa wanakitafuta. Jambo la nne, unatengeneza strategy au mkakati, ni kwa namna gani utatimiza haya malengo. Kwenye kila lengo unatakiwa kutengeneza mkakati jinsi ambavyo utafanya mambo yako ili kuweza kulifanikisha lile lengo. Na jambo la mwisho, unatengeneza sense of commitment, wajibu wa kuweza kufanya kila kitu ambacho unataka kukifanya ili kuweza kupata unavyovitafuta. Nikuhakikishie, 2024 unaweza kuwa mwaka wako bora kama utaweka commitment ya kufanya kila kitu ambacho umekusudia ukifanya. Thank you so much kwa kuwa nami, tukutane kwenye session inayofuata.